Ambao unakihusu kikosi cha timu ya taifa kuelekea kwenye michezo miwili ya mwisho ya kufuzu AFCON ya 2025, mchezo dhidi ya Ethiopia na mchezo dhidi ya Guinea. Tayari tunaye kocha wa Taifa Stars Hemedi Suleiman yuko hapa kwa ajili ya kutupitisha katika kile ambacho tulikieleza kwenye kutaja kikosi cha kucheza michezo hiyo miwili, lakini akiwa ameambatana na mmoja wa makocha kwenye benchi la ufundi Jamhuri Musa Kiwero. Kwa hiyo karibuni sana coach, karibu mbele yako ni waandishi wa habari wako tayari kukusikiliza na kujua tunaiendea vipi michezo hiyo miwili ya kufuzu AFCON 2025.
Okay. Okay, habari saizi. Okay, kama ambapo amezungumza mtangulizi wangu hapo Ndimbo, nafikiri kazi yangu kubwa ni ku announce hichi kikosi. So tutakuwa na wachezaji 26 ambao tutaingia camp kesho kwa ajili ya mechi mbili za qualify AFCON na Ethiopia ambayo itachezwa Congo, na tutakuja kumalizia mechi yetu na Guinea, mechi ambazo zitatupa nafasi ya kwenda AFCON, na matarajio yangu kwamba inshallah tuta qualify. Okay. Aishi Manula, Simba. Zuberi Foba, Azam. Metacha Mnata, Singida. Lusajo Mwaikenda, Azam. Shomari Kapombe, Simba. Mohamed Hussein, Simba. Pascal Msindo, Azam. David Bryson, JKT. Ibrahim Hamadi, Yanga. Dickson Job, Yanga. Mohamed Ame, Mashujaa. Abdulrazak Hamza, Simba. Adolf Mtasigwa, Azam. Novatius Dismas, Kotzep, Uturuki. Habibu Alidi, Singida. Mudathir Yahya, Yanga. Faisal Salum, Azam. Mbwana Samatta, POK FC, Uturuki. Clement Mzize, Yanga. Kibu Dennis, Simba. Simon Msuva, Al-Talaba, Iraq. Iddi Nado, Azam. Ismail Mgunda, Mashujaa. Abdulkasim Kiswanya, huyu anatoka Azam under 20. Christian Kachwele, Vancouver. Na Nasoro Sadun, Azam. Kwa hivyo ndio wachezaji 26 ambao tutaingia camp kesho. Nimaliza.
Kocha amemaliza kutaja kikosi cha wachezaji 27 kwa michezo hiyo miwili ya kufuzu AFCON 2025, wachezaji 26 ambao wataingia kambini kwa michezo hiyo dhidi ya Ethiopia ambao utachezwa Novemba 16 pale Kinshasa, lakini na mchezo wa mwisho dhidi ya Guinea Novemba 19 ambao utachezwa hapa nyumbani Tanzania, Benjamin Mkapa.
26.
Kama kuna maswali kwa kocha kuhusiana na kikosi na maandalizi kuelekea kwenye hiyo michezo miwili. Yes.
Kocha, nimeona adjustment ya wachezaji zaidi ya tano kwenye kikosi chako cha awali mchezo ile ya Congo. Kuna maingizo kama ya Msuva, Kapombe, Hamza. Hamza ni majeruhi kwa mujibu wa klabu ya Simba. Pengine umeona nini kwa ripoti ya madaktari ambao wamepata? Lakini pili, kwa maingizo kama ya Kapombe ambaye hajakuwa muda mrefu kikosi cha timu ya taifa, nini hasa umekiona kwa wachezaji hao wapya ambao hatujaona kwenye mechi za awali hizi za Congo?
Okay, mimi nafikiri national team all the time nasema ni timu ya watu wote, sio ya Watanzania wote. Hata wewe ungekuwa unacheza vizuri, una deserve kucheza national team. Na tunachagua timu kulingana na performance ya wachezaji. So ukitizama Kapombe kwa mechi 5 6 hizi, consistency yake, performance iko juu, sio? That's why he deserved kuja kwenye national team. Kwa hivyo na tumejaribu kuangalia wale wachezaji ambao rahisi wakakompete kwa wakati huu kwenye performance zao. Nafikiri ndio kitu cha muhimu ambacho unaangalia wakati unachagua national team, sio? Umezungumzia Hamza. Hamza, yes, tunajua kama injured, lakini bahati nzuri tumezungumza na madokta timu ya taifa, madokta klabu yao, na anaendelea na personal yeye mwenyewe kwa sababu nafikiri alikuwa na injury ndogo tu, na naamini kwamba alikuwa anafanya mazoezi na anaendelea vizuri. Tutakuwa na muda wa siku 6. Kwa hiyo na katika performance hiyo tutajaribu ku increase performance yake na naamini atakuwa better.
Swali lingine?
Kocha, eneo la goalkeeping tumeona kuna umeongeza Aishi Manula, Mnata. Bila shaka naamini umeongeza kwa sababu umetazama mapungufu kwenye mchezo uliopita. Umeona kitu gani cha ziada kutoka kwao kuongeza?
Mnata anafanya vizuri. Nafikiri katika makipa ambao wana clean sheet nzuri na yeye yumo mmoja wapo. So he deserve that. Na Aishi tumeangalia na mwendelezo mzuri. Of course alikuwa hayuko katika kucheza muda mrefu, lakini amerudi alicheza mechi mbili hizi za CHAN, si ndio? Kwa hivyo performance yake kidogo naona iko vizuri, sio iko vizuri. Tunahitaji experience player katika position hiyo kulinganisha na mechi ambazo zilizopita, na naamini kwamba atakuwa msaada mkubwa kwenye hizi mechi mbili zinazofuata.
Swali lingine? Nije upande huu, nije nyuma.
Kocha habari, naitwa Mbwana Shomari, natokea Star TV.
Safi kabisa.
Tuna michezo miwili dhidi ya Ethiopia na Equatorial Guinea. Moja tunacheza ugenini, mwingine hapa nyumbani, lakini katika kikosi chako sasa hivi nimeona mpaka safu ya ushambuliaji umeweka watu wengi zaidi ya
Umeona?
katika safu ya ushambuliaji naona umeita watu wengi zaidi ambao wenye kasi, labda pengine inatafsiri nini katika michezo hii miwili ambayo tunaenda kucheza?
Okay, so tuna mechi mbili ambao tunahitaji kushinda hizi mechi, sio? Na ili uweze kushinda lazima na strong offensive side. Kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunatafuta kupata matokeo na tutashambulia kadri ambavyo inawezekana, sio? Kuhakikisha kwamba ili tuweze kwenda AFCON lazima tushinde hizi mechi zetu mbili. So kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunakuwa na sharpness ya attacking katika ili tuweze kupata matokeo. Sio?
Kocha, ukiangalia kundi liko tricky kidogo.
Unaitwa nani na unatokea wapi ndugu yetu?
Naitwa Petro Mzigo, natokea PMTV. Ukiangalia kundi liko tricky kidogo, alama 4, alama 6 wenzetu walioko mbele. Na mchezo dhidi ya Ethiopia unaweza kucheza katika ardhi ya Kongo ambayo ni kama neutral ground. Ukiangalia kikosi kilichoitwa pengine kinaweza kikakidhi kile ambacho Watanzania wanatamani kukiona tukifuzu AFCON kwa mara nyingine tena.
Yeah, simple. Of course, na ndio maana tumeita. Mimi naamini kwamba tuna kikosi kizuri na kinaweza kupata matokeo popote ambapo tunaenda kucheza, sio? Na ndio maana tumeweza kuwaita na naamini kwamba tutafanikiwa.
Naitwa Hassan Hamza kutoka Kawago. Mara kadhaa tumekuwa hatufanyi vizuri kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Kwa nature ya kikosi ulichokiita, umezingatia hili kiasi gani kuhakikisha kwenye ardhi ya nyumbani tunafanya vizuri kwa nature ya kikosi?